Baada ya timu ya Simba kutoa taarifa rasmi ya kuachana na kocha wake mkuu Roberto Oliveira, ambayo taarifa hiyo wameitoa hii leo bwana kupitia kurasa zao mbalimbali za mitandao ya kijamii. Sasa Haji Manara Bugatti, penda kuita hivyo ama ukipenda muite hivyo Al Bugatti, bwana leo hii ameandika jambo kuhusiana na kuondoka kwa Robertinho ambaye amekuwa na takwimu nzuri kuhusiana na ama kwa namna ambavyo alikuwepo katika kikosi hicho cha timu ya Simba. Sasa ngoja nikakwambie nini amezungumza na ukweli gani ameutoa hadharani kuhusiana na kuondoka kwa kocha Robertinho ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Nikianza kunukuu kile ambacho amekiandika Bugatti, ameandika ya kwamba Bugatti, naomba nisikilizwe haraka, nina hoja. Kwanza, Robertinho kawa kocha bora wa ligi mwezi uliopita, tena katangazwa juzi tu. Pili, ameshinda mechi 6 kati ya 7 za ligi msimu huu. Sisi watu wa hesabu tunasema ameshinda kwa asilimia 85.7. Tatu, CAF Champions League ameingia makundi. Nne, African Football League ameitoa jasho bingwa wa Afrika Al Ahly. Toka kaja kwa Makolo kafundisha kama kocha jumla ya mechi 18, mechi 15 kashinda na 2 ka draw, ni moja tu juzi kafungwa. Ana clean sheet 8, kafungwa magoli 45 na kafunga magoli 45 na kafungwa magoli 17 tu. Akaendelea kuandika ya kwamba vipi afukuzwe kwa kufungwa mechi moja tu, au mlimsajili kuifunga Yanga tu? Na tuseme hizo mechi nyingine alizofanya vizuri mlikuwa mnashinda kiujanja ujanja, au mmemtoa mbuzi wa kafara? Kiukweli bado hamjatibu kidonda sugu mlicho nacho. Tatizo kubwa la Makolo anakosa quality ya management skills alizonazo Hersi, sio viongozi wa kileo na hawaendi na wakati, kisha wanajifanya wajuaji mno, wakati wengi wao hawana wajualo kuhusu football. Viongozi wao wanaongoza timu kishamba na kizamani mno. Nyi wenyewe ndio mmemleta wachezaji kocha yeye afanyaje? Kwa mfano ana rundo la wastaafu pale kambini, asilimia kubwa wachezaji alionao ni NSSF, ila wananchi tumewakomesha wadudu. Si mlikuwa mnasema Yanga haiwezi kumfunga Robertinho? Kiko wapi? Hamsa Dadeki Pie na bado. Hicho ndicho ambacho amekiandika kuhusiana na kuondoka kwa kocha wa Simba Sports Club Robertinho. Haji Manara amepitia kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana, ndicho alichokiandika, na sisi tunatambua kwamba tayari kocha Robertinho amekwisha kufungushiwa vilago kutokana na taarifa ambayo imetolewa katika siku hii ya leo kupitia kurasa za mitandao ya kijamii ya Simba Sports Club ikieleza rasmi kuachana na kocha huyo. Sasa hivi joto linazidi kufukuta wakati huu Simba ambapo kikosi kipo chini ya Daniel Cadena pamoja na Suleiman Matola, na kwa hivi sasa vita imekuwa kubwa, lakini watu mbalimbali wameonekana kuzungumzia swala la kuondoka kwa kocha huyo, huku baadhi yao wakionekana pia wale ambao ni baadhi ya wasemaji wa timu ya Yanga, msemaji wa timu ya Yanga kumrazi, ambaye pia ameonekana kuandika jambo kuhusiana na hilo, japo kama namna fulani hivi yeye aliliandika kwa dongo. Tukienda kwenye upande wa Ali Shabani Kamwe, msemaji wa wananchi bwana ameandika kwamba kuna picha aliandika kwanza, kocha bora wa Oktoba akosa kazi Novemba, tabu lele la. Hicho ndicho ameandika Ali Kamwe kwenye mtandao X ambao yeye bwana ameandika akiposti pia baadhi ya picha ama video ikimwonyesha Robertinho kwenye mbwembwe zake za hapa na pale. Nikwambie tu kwamba tayari bwana Robertinho amekwisha kupewa mkono wa kwaheri. Kwaheri ya kuonana imekwisha kumfikia Robertinho. Tuandikie kwenye maoni yako hapo chini kwenye comment, je, umechukuliaje swala ama unazungumziaje kuondoka kwa Robertinho ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kwa namna ambavyo ukizingatia kipindi hichi Simba wako kwenye hatua muhimu, kwanza wako makundi kule lakini kikosi mwalimu amekwisha kuondoka baada tu ya kupoteza mchezo mmoja, lakini nje ya hapo ya kwamba kwa sasa hivi Simba pia wako kwenye michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara na vita imekuwa kubwa kutokana na watani wao wa jadi Yanga Sports Club kuendelea kufanya vizuri. Lakini watu wamezungumza kwamba kufukuzwa kwa kocha Robertinho kunakuja tu, sababu kubwa ni kwamba kutokana na kupoteza mchezo wa dabi ya Kariakoo baina ya watani wao wa jadi Yanga Sports Club, ambako tunatambua sote ya kwamba alichezea kipigo kizito cha magoli 5-1. Je, Kwa upande wako tuandikie, umelipokea vipi swala hili la kuondolewa kwa mwalimu mkuu wa kocha huyu kocha wa Simba Robertinho?